Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji channel yetu. Leo tunaenda kuangalia somo linasema utamtambuaje mwanamke malaya. Kuna wanawake wengi siku hizi ambao wanaweza wakapretend baadhi ya tabia, lakini tabia zao za msingi au hali yao ya msingi ambayo inawatambulisha ni vigumu kuificha. Unaona, anaweza aka pretend mavazi kwa siku moja, lakini baada ya siku mbili tatu anakuwa katika mavazi yake, pretend tabia, anaonekana mwema, anaonekana anaongea vizuri, lakini ukikaa naye kwa muda fulani unagundua kwamba huyu basi ni wa tabia hii hapa. Basi watu wengi wamejikuta wamechanganyikiwa, wengine wameoa wanawake ambao tabia ni tofauti na expectation walizonazo, na wengine wamejikuta wakioa wanawake ambao ni labda ni malaya. Sasa utatambuaje huyu mwanamke ni malaya? Kuna vigezo mbalimbali ambavyo nimekupa, hivyo vitakutambulisha kwamba huyo mwanamke ambao unataka kumuoa ni malaya au sio malaya. Kwanza, ukikuta mwanamke ambaye hajaolewa alafu anatumia uzazi wa mpango, yani huyu mwanamke hajaolewa lakini anatumia sindano, anatumia vijiti, anatumia madawa ya uzazi wa mpango, basi hicho ni kiashiria kimojawapo kwamba huyo mwanamke ni malaya. Kitu kingine ni kutotulia nyumbani kwa wanapoishi, labda anaishi na wazazi, yani mtu wa kuzurura zurura tu kila wakati, hapendi kukaa nyumbani. Ukienda kwao unaambiwa ametoka, unasikia story kwamba huyu mtu wa kutoka, wa kwenda viwanja, wa kwenda beach, wapi, yani hatulii. Unaona. Kingine ni kwamba mtu ambaye anajichubua, mtu ambaye anajichubua, na wengine huwa wanaenda mbali zaidi, wanatumia vile vidonge vya kujichubua. Unaona. Mavazi yasiyo na heshima, yanayoonyesha sehemu za siri. Mtu anavaa mavazi ambayo hana heshima, mwingine mavazi mengine is transparent, yani anavaa sketi ambayo hata ile nguo ya ndani kabisa unaiona. Unaona. Pia ni kubadilisha sehemu za mwili, kuongeza makalio, kuongeza maziwa na kadhalika. Unaona. Vile kuomba sana fedha kwa wanaume. Mtu ambaye akiona tu mwanaume akamsalimia kidogo amemuomba fedha. Amekutana hivi naomba fedha. Yani kila wakati yeye ni mtu ambaye ni mhitaji wa fedha, anaomba sana fedha. Huyo ni mtu wa kushuku sana. Pia mtu ambaye anatoa sana mawasiliano yake kwa wanaume. Unaona, mtu amjui. Ukimwomba tu namba ya simu anakupatia. Wakati mwingine haumuombi, wakati wa kuongea tunakwambia chukua namba yangu ya simu, mtu hakujui. Huyo pia ni mtu wa kumtilia sana shaka. Mwingine ni ambaye simu yake kuwa busy muda wote kwenye kuongea au kwenye kuchat. Yani mtu kila wakati yupo Instagram anachat na mtu, anaongea na mtu, ameongea kwenye simu, yupo kwenye WhatsApp, yani muda wote yuko on 24/7. Huyo ni mtu ambaye wa kutilia shaka kwamba huyu anawezekana akawa ni malaya. Pia ni mwanamke ambaye ni mlevi mbwa, yani mtu ambaye analewa. Mwanamke kila wakati unamkuta amelewa. Asubuhi amelewa, mchana amelewa, jioni amelewa, usiku amelewa. Basi huyo ni mtu ambaye kuna uwezekano mkubwa kwamba akawa ni malaya. Kwa hivyo umejifunza baadhi ya sifa au tabia za mwanamke ambaye ni malaya. Basi na wewe una sifa zingine ambazo unazifahamu ambazo sijazitaja hapo, hebu comment hapo chini, na kama kuna swali basi usisite kuuliza. Mimi hapa ni mzungumzaji wako MCFR, pamoja sana.